Things around. Yeah. This is also the time nyinyi wenyewe msionane kama washindani.
I felt so happy to be selected for me to represent Arusha in Miss Universe, and it feels like a dream coming true and another chance to advocate my efforts. My expectations for this pageant is to get a place where I can voice up more, and it's a platform to connect, to represent women, and what changes they can make in the community.
Hello. Hi. You guys look so beautiful. My goodness. Oh, so nice to see you. You look amazing. Hi, hi, how are you? Hello, baby. You look so nice. When did you do all this? Great. Hello. Wow, you look so beautiful, guys. I'm going to go around that side. I'm not just giving them alone. More hugs and love. Hello, Jacqueline. So nice to see you. So nice to see you. Jamani, kienyeji kidogo. Hello. Thank you. So thank you so much for waiting for me.
Every time when I think of reaching somewhere and I think of that one day I can be a help to someone and think of that one day I can actually push someone towards their success, that motivates me to wake up every morning and keep on thinking like, oh, I have to get up. And my biggest weakness is that I always think that I'm taking too much responsibility when it comes to me getting myself committed to something. At the end of the day, I kind of like forget about self-care or forget about myself at large. So I think that is my biggest weakness, that I tend not to think about me for once, just think about what others like, thinking of other people instead of me. Honestly, I felt happy and very excited, grateful at the same time, because coming here and knowing that I'll have to meet other contestants who are much braver, confident enough for them to stand up and talk about what they empower or what they advocate, that is just like, even me getting among those girls is just like a win-win situation to me. So I was happy and excited about it. I think I'll go with Joram because I kind of like the way he speaks to us, and it's very nice that he tends to not give us those softness in us, but just giving us the hard time and to understand that we have to step into the A game when we want to achieve something. Dodoma tunawakilisha!
Welcome to Miss Universe Tanzania 2025. If I tell you how blessed I am to have you guys, it's yani imepitiliza furaha yangu. Kwa hiyo karibuni sana, but let's pray so I can welcome you very, very well. Okay. Father, we thank you for this amazing day. Asante Baba kwa kunipa watoto hao, warembo hawa, kuniletea mikononi mwangu. Ee Baba wa mbinguni, naomba uweze kunipa busara. Give me wisdom, Father Lord. Give me strength as I lead them like a sister, a leader, director for them. Give me where I cannot direct them. Redirect me, Father Lord. Because at this point, I'm dealing with amazing souls where their parents have left them on my hands. Naipa wasichana hawa ambao wazazi wao wanaamini kwenye mikono yangu basi wako salama. Ee Mungu Baba wa mbinguni, kwa hili najua kabisa mimi siwezi kufanya peke yangu, ila kwa direction yako Baba wa mbinguni, na wakabidhi watoto hawa kwenye mikono yako, ukawaongoze, ukawaondolee maumivu yote ambayo wanakuja nayo katika kambi hii, ukawape redirection, ukawape nguvu, kwa sababu this journey is not a joke, it's a long journey. Lakini Baba wa mbinguni, kila wanavyoamka asubuhi, basi kwa yale mapungufu yao ambayo wanayo, ukawainulia, ukawaonyeshe kwamba they can do it. And through Miss Universe Tanzania, Empower Beyond theme, this is for them, Father Lord, as they're here to get empowered. Wako hapa kupata mwongozo na waweze kutoka kwenye hii kambi wakiwa wanaweza kuendelea na maisha yao, whether they have the crown or they don't have the crown. Father Lord, I believe they will thrive.
I believe on thriving with or without the crown for watoto hao. Asante Mungu, hata kwa usiku huu tunaweza kuongea, ninaweza kwenda kuongea nao ili tuweze kupata ile sisterhood na kuondoa uoga na kuwa tayari kwa bootcamp ya Miss Universe Tanzania 2025. In Jesus' name I pray. Amen. Haya, haya, well done.
First of all, Milan ni jaji nampenda sana, na pia mwingine naye ambaye nampenda sana ni Joram kwa sababu ni mcheshi, anaongea kind, ni mtu ambaye anakushauri kufanya kitu hata kama ulikuwa una wasiwasi wa kitu fulani, anakupa moyo, anajua anakupa moyo kwa sababu unatamani kufanya kitu lakini kuna kitu kinakufanya unakuwa unapata uoga, yeye anakufanya usiogope, just look like nothing else. So ni mtu nampenda sana pia. Tanzania wanachotakiwa kukisubiri kwangu kikubwa sana ni kuona mabadiliko, na mabadiliko hayo ni sana sana ni yanaelekea kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hicho ndio kitu ambacho mimi ni mradi wangu ambao nadili nao. Hivyo wasubirie mabadiliko makubwa kwa kupitia mradi wangu huo ili tuweze kuvunja ukimya wa ukatili wa kijinsia Tanzania.
My biggest strength is that when it comes, when I face any challenges, when I face any problem, I always want to make something that to make it simple. I must face that challenge and I will make sure I will solve it. To any woman, any young girl who wants to compete Miss Universe, I can tell them, or I should tell them that they should come and they not fear for anything. They should have confidence and they should know that they can do it and they will make it. My special about me that I'm very confident. I'm committed about this. I know I can do it. That's why I'm here.
So mimi nawashukuru kwa sababu leo ni siku yangu ya kwanza kuongea na nyinyi. This time not as a judge, but as your director. Kuna wengine tumewapata wenzetu wa Arusha, wenzetu wa Mwanza, and now we are in Dodoma. Yani I'm so proud na namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ameniletea nyinyi kwangu. Naomba Mungu kila siku aniongoze jinsi ya kuwaongoza na nyinyi. Sawa? Hii ni sehemu ambayo I want you guys to feel home. I want you guys to feel safe. Huh? Kwamba mjisikie mko nyumbani, whether you have a problem, whether you have a problem ambayo umekuja nayo. Nasema namwomba Mungu ukiondoka hapa hilo tatizo uwe umefanyaje, umepata uponyaji wa aina moja au nyingine. Tutaongea mengi tukiwa kambini, but most importantly, I want you guys to understand, as Dodoma Queens, mnaondoka kama nini? Sisters. That's the most important thing, kwa sababu leo mmekutana hapa mfahamiane. Kila mtu ana tabia yake. Sawa? Kinachotakiwa mfanyane, mlindane, mpendane. Eh? Faith. If you think Faith has a problem ambayo ina cause issue kwenye group, huh? Elizabeth, mnasaidiana. Jacqueline, if you think Brenda ana shida yoyote, msiende mkaongea nyuma kwa nyuma.
My strategy in Dar es Salaam is I'm sweet. First of all, I'm a sweet girl. So I think I'm just going to be those resilient girls, confident and ready to take part in everything. I am competing for Miss Universe Tanzania 2025, and I am from the beautiful region, Dodoma.
Kwa mfano, mkiona Jackie ana tatizo, umeniona? Ana tatizo, nafanya mfanyeje? Muongee kama Sisters. Aha, msiachiane maumivu kwa sababu mnaingia kwenye camp ambayo mtakutana na watu wengine. So kama nyinyi tu wa Dodoma hamfanyaji, hamuelewani, na ufika Dar es Salaam unategemea kwamba utaelewana na wa Dar es Salaam wa Arusha. Where ukifika kule pia nitaongea na nyinyi kama wote nyinyi wanangu, wote nyinyi wa kwangu. So I'll speak to you guys when you are 30. But before I speak to you guys when you are 30, kumbuka unatoka na dada zako kutokea kanda yako. Sawa? Msaidiane. Mmenielewa? Nyinyi wote ni washindi. Kwa hiyo msaidiane. Mwenzako hana kitu chochote, msaidiane. Mimi mnaniona hapa, mimi nilitoka kwenye familia ya kimaskini sana. Wakati nipata nafasi ya kuingia Miss Tanzania, sikuwa na kitu chochote, lakini kuna mtu alinisaidia. Na nitaendelea kuwa namtaja huyu dada all the time, Irene Kiwia na Madam Rita, kama mnamkumbuka. Aha, walinisaidia mimi. So hiyo fadhila nataka niwafundishe nyinyi kuirudisha kwenu kwamba msaidiane. Haya ni mashindano. Hamna ambaye yuko better than anyone. I chose 7 of you. 7. Nanielewa? Nimewachagua ngapi? 7. Kwa nini? Kwa sababu you are all the best here. Sawa? Nanielewa?
My favorite judge was Madam Millen and Joram. Oh, because Madam Millen is a little bit sweet. She was sweet to me. She complimented a very sweet compliment. I like that. And Joram is, he's a cool one.
What motivates me, it's a whole, my father, Mr. Calixte Kanamugire. He's the most passionate person I know. He's loving, very supportive. Despite one's wrongs and rights, he's always there.
I am a curious soul. I love reading, I love traveling, I love experiencing new things. I love to learn about new perspectives each day. And overall, I am a funny person. I love laughing. Well, first of all, Dodoma is the capital city of Tanzania. The parliament is here, so you can imagine when the whole country is looking at one place. And we have so many tourist attractions. It's a very beautiful city. The people are so warm and nice. So my strategy is to, first of all, cooperate with another girls because I love learning, and also trying to get them into my project because I believe in unity. And since my project is about people and society, I believe together with my fellow contestants, because we all want changes, we can do it better.
Okay, so where was I? You asked me a question.
Yes, so mimi ningependa kujua, umesema umetoka kwenye familia ya kimaskini. Safari yako ya urembo kutoka Miss Tanzania mpaka Miss World imebadilisha vipi maisha yako?
Mi nimefanya mbili hizo. Nime experience both. Babangu alikuwa ni mtu ambaye anajiweza. Alafu for some reason kuna vitu vimetokea kwa maisha yake where we went from having money 100% to a zero. Okay? Ambapo nakumbuka sasa hivi Mungu amlaze mahali pema peponi kwamba sisi tulikuwa wanne, lakini ndani ya nyumba yetu tulikuwa 21. Babangu alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri, akikuta mtu tu uko barabarani na shida, mnaambiwa leo mna mgeni na huyo mgeni ni anakaa. So we used to live with a lot of people, whether we have food or not, tunaishi pamoja. Matatizo alipompata baba yangu, tulikuwa tunakunywa uji asubuhi, uji wa chumvi asubuhi, mchana uji wa chumvi. Kuna siku unakunywa uji ambao hauna hata chumvi, kwa sababu chumvi you cannot even afford. So I'm coming from, yeah, but we did all that together with those 20 people in the house. All right? Kitu, na pia on the other hand, natoka kwenye familia ya dini. So babangu mimi ni charismatic, familia ya charismatic Catholic, eh? Kwa hiyo it was very very hard kwanza kuingia kwenye mambo ya urembo. Ulikuwa upande wangu mimi nilikuwa ni mtu na aibu sana. So I used to dress like a Somalian girl. You can't see my eyes, you can't see me anything. I cover everything, all right? Lakini kuna watu ambao waliona kwamba I can do something for them. How I started, nilikuwa napenda sana kusaidia watoto yatima ambao wameachwa na wazazi wao waliofariki na ugonjwa wa ukimwi.
In those days nimetoka shule kwa sababu nimeenda Kibosho Girls, kule nilikuwa nachukua swala nani mambo ya English. So I was very good on English and how to teach English, phonology and all that stuff. I was amazing on that. Nikasema kwa sababu babangu hakuweza kunipeleka chuo, kuna mama aliniambia ukija ukafanya kazi kama kweli unapenda kusaidia watoto, ukija ukafundisha hawa watoto for free, like a volunteer, kuna watu wa World Bank, they can come and support you. Sasa mimi sikuweza kwenda chuo kikuu, nikaanza kufundisha watoto hapa Upanga. I can't remember ile sehemu, but nilikuwa naenda natoka Magomeni Mikumi, natembea kwa mguu kwa sababu it was even hard for me to get hela ya kupanda daladala kutoka Magomeni Mikumi kwenda Upanga. So I used to walk from Magomeni Mikumi mpaka Upanga kufundisha watoto for free. All right? So one day nilivyokuwa narudi nyumbani, kuna watu walinisimamisha, ni watu wa Miss Tanzania. Rest in peace, Hashim Lundega, Makoe, lakini hao walinisimamisha kupitia mtu ambaye anajuana na shangazi yangu. Wakasema, "We see this girl, I know she's covering herself and all that stuff." Mind you, wazazi wangu wako Morogoro, mimi nakaa Dar es Salaam kwa shangazi. All right? Cut the story short. How this platform ya beauty industry imenibadilishia mimi maisha. When my father allowed me to do it, he asked me one question. Why do you want to be a Miss? Why do you want to go for this platform? I answered my father how I felt. Kwa sababu nilikuwa tayari nasaidia watoto yatima. I felt like I was meant to be the voice for these kids. Nikaambia baba, mimi nikipata nafasi ya kuwa Miss Tanzania, this is what I want. I think I'm missing the platform. If I get a chance to be Miss Tanzania, napenda sana niwe voice, something I'm very passionate about. So nikawa nasaidia watoto. Baba akaniambia, "Give me a second, I'm going to sleep." Bear in mind tunatoka Mtibwa, nimeondoka Dar, nimeenda Mtibwa mbali, but kurudisha form kwenda Miss Temeke inatakiwa kwenda kesho yake. My father woke up at 4 a.m. Akamwambia mama, mwamshe mtoto. My father blessed me. Akasema Mungu ameniambia kwamba this year there's something that is going to change our life as a family. Eh? There's something that is going to change our life as a family. And for that, I'm giving you a blessing. You must go. Umeelewa? So when you get blessing for your parents, it's also very, very good. You must go. They rushed me to the airport, to the bus station. I got to Miss Temeke. I was the last one kurudisha form, Miss Temeke. And I remember Irene Kiwia was looking at me. That was the first day I wore a heel because I was a tomboy. Yes, I was a tomboy. I got there with my tracksuit. They're like looking at me like, what's wrong with this chick? But I was the last person also to arrive at Miss Temeke. All right, so I was, okay, everybody got change. I'm going to change. Apparently you have to wear this like miniskirt. Those days was a big deal, you know? I'm seeing everyone wearing mini. I went back and forth in that toilet because I'm not used to show my body. It was a lot. So Miss Irene Kiwia came in, akanigombeza. Do you want to do this or not? But through her eyes, it was more like what I do to you guys. I want you to show me you want it, you know? So I look at her and I say, I want this, and that's why I'm here. Okay, go change. She's screaming at me, go change. I said, no problem. I went and changed and come out with my mini skirt. Mini skirt, I remember how I was dressing. It was amazing. But mini skirt, now you can see my long legs. You can see for the first time I saw my body. Like, oh, okay, this is happening. Now I come out.